Kwenye masuala ya kuitana chumbani ndo tumebakia na utata mkubwa sana, na kwa sababu tulitoka kumalizana na sakata la Puff Daddy ambalo lilitrendi sana, lakini pia zile chain zake ambazo alikuwa anatembea nazo, Burna Boy alikuwa anahusishwa kwenye moja ya chain za Puff Daddy. Lakini pia ukirudi nyuma kidogo, Harmonize ni mtu ambaye alikuwa na ukaribu na Burna Boy kwa kushare baadhi ya posti, baadhi ya matukio, baadhi ya message, baadhi ya ngoma ambazo alikuwa anazitumia sometimes kwenye Insta story yake. Kwa hiyo hichi kitu cha kuanza kumuita mtoto room ndio kimefanya tuunganishe dot kutokea pale kwa Puff Daddy, kutoka kwa Burna Boy mpaka kufikia kwa Ibraah. It means hili jambo ni kubwa sana, lakini pia Ibraah atakuwa na mambo mengi sana mazito nyuma ya pazia ambayo alikuwa anafanyiwa huku akiwa kwenye rebo yake, ambayo still bado tumepata information kuwa msanii bado wanaye, lakini tu kuna baadhi ya vitu havijakaa sawa na issue nzito bado nyingine zinaendelea. Kama wengi ambao mliona ule ukurasa wa Ibraah, I hope mpaka dakika hii ameufuta kwa sababu ulikuwa ni ujumbe mzito kidogo ambao unatikisa jamii kwamba jamani, msione tu wasanii, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea nyuma ya kamera. Lakini tukirudi hapa kwa babu wa Ibraah, Diamond Platnumz ameonyesha kumpa sapoti kubwa, na wengine wakidai kuwa bana si umvute tu, mbona ni kitu ambacho cha kawaida. Lakini kitu kimoja ambacho mimi nakiona hapa, ikitokea Ibraah amevutwa na Diamond Platnumz, basi Ibraah atakwenda kuwa mpinzani mkubwa sana wa Tembo, yani Harmonize Konde Boy Jeshi, na vita sasa itakuwa sio kwa Diamond na Harmonize, itakuwa Ibraah na Harmonize. Sijui kama umekiona hicho kitu siku za mbeleni huko, kama Ibraah akishikwa mkono vizuri, basi Harmonize ajiandae kushushwa, ajiandae vita kali kama ambavyo yeye alitoka kutokea Usafini na kuanzisha record label yake ya Konde Gang. Hivi ndivyo itakavyokuwa, lakini tubaki hapa kwenye masuala ya kuitana room, lakini pia kuna issue rumors ambayo imeonekana pia kwamba mambo ya kutoana mpaka wazazi. Vitu ni vingi sana, lakini kupitia Lokoma Trending hapa tunayo hiyo. And so tuandikie tu comment yako hapo, natuambia una kitu gani cha kumshauri Ibraah, lakini pia Harmonize kwa upande wake, lakini pia Ibraah akivutwa WCB kwako itakaaje, ita sound vipi? Tupia comment yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe our YouTube channel huko as Lokoma TV, pamoja na kutufollow kwa Instagram na TikTok.